Kwanza, sifa ya twiga kubwa sana ni mnyama mrefu kuliko wanyama wote duniani kama tulivyomuona, lakini sifa yake ya pili, mnyama mwenye shingo ndefu kuliko wanyama wote duniani.
Mm. Mm.
Tumeona pale alipokuwa anakunywa maji, anakunywa maji kwa shida sana. Lakini kitu kingine ni mnyama ambaye ana miguu mirefu. Ukiangalia tembea yake anatembea kwa kuringa, mnyama ambaye anatembea kwa madaha aka Miss Tanzania.
Mm.
Tunamuita Miss Tanzania kwa sababu ya mwendo wake, anatembea mwendo wa kuringa, anaringa, anatembea kwa mahaba, kwa madaha, anaringa zaidi. Lakini kitu kingine ni mnyama ambaye kidogo akiwa mkubwa kwa simba kumshambulia inakuwa ngumu, kwa sababu mnyama mmoja, twiga mmoja, twiga akiwa mkubwa kuanzia miaka 20 kwenda juu, maanake huyo ni adult.
Mm. Mm.
Simba hata wawili kumshambulia inakuwa ngumu, labda kuanzia wanne kwenda juu. Kwa sasa twiga mmoja kama ni adult anaweza kubeba hata simba watatu wawili kifuani na akatembea nao, kwa maana ya kwamba anaweza kustahimili na ni very powerful.
Mm.
Kitu kingine ni mnyama ambaye kipindi chake cha kubeba mimba ni miezi 13 mpaka 19, gestation period yake miezi 13 mpaka 19, na anapoenda kuzaa mtoto wake tunaona mnyama ni mrefu. Unajiuliza, je, mtoto atafika chini akiwa salama? Kwa sababu ya kuwa mrefu na miguu yake mirefu, itakuwa vipi mtoto kama atazaliwa atakuwa salama?
Mm.
Lakini hope kwamba anapozaliwa mtoto anakuwa imara, kwa sababu ana bendi kidogo, anainama chini ndo anakuja kuzaa. Lakini mtoto anapozaliwa bado inakuwa mifupa yake haijakomaa, inakuwa inatanuka na kusinyaa. Kwa mtoto anapoenda chini hawezi kudhurika kwa kitu chochote.
Ha.
Miaka yake ya kuishi miaka 25 kwenda mpaka 30.
Tunawezaje kumtofautisha twiga wa kiume na twiga wa kike?
Ya wa kiume na kike. Asante. Kwa wale ukiona mwangalia kwa mbali, sifa ya kwanza kumtofautisha kitaalamu zaidi, tuna zile tunaita horse ambazo kwa wanyama wengine wana pembe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa zile kama ni dume, zile horse kwa juu kunakuwa flat, lakini kama ni jike zinakuwa na nywele nyeusi kwa juu ambazo tunaita ear tuft kwa Kiingereza, zile ambazo zinaweza kusaidia kumwona hata kwa mbali ukajua kwamba huyu ni dume au ni jike. Ndio namna tunaweza kumtofautisha kwa kwamba huyu ni jike na huyu ni dume kitaalamu zaidi.
Aha. Vipi maisha yao twiga ni wanyama ambao wanaweza kuishi kundi moja na wanyama wengine tofauti?
Ndiyo, siku zote huwa anaishi na wanyama wengine wale ambao ni wanaenda pamoja, especially wanyama ambao ni herbivorous animal, wanyama wa majani.
Mm.
Na ni mnyama mpole, mstaarabu, hata ukishuka kwenye gari ukasema nipige naye picha anaweza akakukimbia kwa sababu hana ile kwenda kuvamia mtu, kugombana na mtu, hana. Ni mnyama ambaye ni rafiki kwa wanadamu, ni rafiki kwa wanyama wengine ambao anashughulika nao, anafanya nao mambo ya kawaida kama kutembea nao, kula nao chakula, ambao wanakula chakula kimoja, ambao wote ni herbivorous animal, wanyama wa majani.
Mm.